Osimoro nilipatia jamaa Masai mwingine akajifanya mjuaji. Akasema, "Hero, hii kitu mimi nakaa naenda nayo." Nikamwambia mimi sikulipishi, enda nao, hata ukienda nao ndakupatia 200. Wakati alisikia 200 akajijaza. Sasa hii ukienda Osimoro, enda kwa stage ya pikipiki ulizia ule Masai mwenye aliangushwa na basikeli ya mguu mmoja ni nani, watakuonyesha. Sasa yako na bandage. Hii ni hatari, inaweza kuua. Hata ile maalama niko nazo unaona. Si ya kupigiwa kwa bibi ya mtu. Si ati ya wizi. Ya pili ndio hii. Ya tatu ndio hii hapo kwa mgongo niliangukanga na rivers. Wacha tuone ya leo ni gani. Usisonge mahali huko, wacha niangalie raundi mbili.
Ya leo itakuwa gani?
Eh, Mwenyezi Mungu nisaidie. Asiniumize kama juzi. Amen. Mimi nikitoka humu asubuhi si lazima nipande gari. Naambianga bibi na watoto kwa heri. Bibi anaanza ujinga, si utuletee chipo. Wewe ukiangalia ni kazi ya kuja na chipo. Na nikisema ni kuchomoka hivyo ndio huwa nakuanga nimechomoka namna hiyo. Ah, hiyo uwanja iko sawa. Na breki inashika kwa. Hata nikipata demu si lazima nishuke, namtumia hapa juu. Nimesikia anasema nifanye haraka twende. Sawa. Ah, breki iko. Acha tuone ya mbele kama iko sawa. Zote zinashika.
Na anashika na kamba gani?
Ah, naona hiyo style iko sawa, acha niamke nako style moja, alafu niingie mchezo mwingine. Mchezo ni mingi. Wacha niingie style tatu sasa. Zile daily. Anaona naweza vaa viatu. Hata kama imeingia maji asubuhi. Imetokea Postmortem. Ah, bado iko na maji. Hata naweza fanya. Ah, mimi sijali kuchafuka. Bora niumie na watu wafurahie. Hiyo ndio sheria. Ai, mguu ilikauka. Watu wanaonanga hivyo wanasema mimi ni